بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام الآجري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea نملانغ باب أخلاق من قرأ القرآن لا يريد به الله عز وجل. أخلاق za wale wanaoisoma Qur'an lakini malengo yao sio Allah subhanahu wa ta'ala. Na hizi akhlaq amezitaja Imam al-Ajurri rahimahullah ili tujiepushe nazo. Na Muislamu akijiona akhlaq hizi anazo, ajue ni hatari kwake, ajaribu kwa kadri ya vile anavyoweza kujiepusha na moja baada ya nyingine mpaka ajisafishe. Qala rahimahullah ta'ala: qad fatanahu al-'ujbu bihifdh al-Qur'an والإشارة إليه بالأصابع. Katika sifa za hawa wanaoisoma Qur'an lakini sio lillah, qad fatanahu al-'ujbu bihifdh al-Qur'an والإشارة إليه بالأصابع. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: العجب هو رؤية الإنسان نفسه والاغترار بما عنده. عجب ni mtu kujiona nafsi yake na kughurika na kile alichokuwa nacho. Yaweza kuwa ni katika ilmu au amehifadhi Qur'an, na pia yawezekana kuwa katika mambo ambayo Allah amemfungulia mtu katika dunia akawa ajiona. Faqad yaghtarru al-insanu bi'ilmihi au bisihhatihi au bikathrati waladihi wa malihi. Mtu wakati mwingine huenda akaghurika na ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia, kadhalika siha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa, au wingi wa watoto au wingi wa mali. Walghururu wal'ujbu muhlikani lilinsan, mtu kughurika na kujiona nafsi yake ni sababu ya kumwangamiza mwanadamu. Wali a'malihi salihah, kadhalika kuziharibu amali zake njema zisikubaliwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni kipi kilichompelekea yule aliyesema neno ambalo ikawa ni sababu ya kuangamia? Wallahi la yaghfiru Allahu li fulan illa al-ujub. Akajiona kuwa yeye ana amali njema, ana ubora kuliko mwenzake mbele ya Allah, mpaka akafikia kuapa na kusema wallahi la yaghfiru Allahu li fulan, wallahi Allah hamsamehe mtu fulani. Ikawa ni sababu ya kuharibu amali zake. Al-ujub. Kama qala Sheikh Hafidh Al-Hakami fi al-manzuma al-mimiyya: والعجب فاحذره إن العجب مجترف أعمال صاحبه في سيله العرم. الشيخ حافظ الحكمي رحمه الله akafananisha ujub namna inavyofyeka na kuondoa thawabu ya amali zako njema unazozifanya Muislamu ni kama mfano wa saili, maji yale yanayopita kwa nguvu katika bonde, namna yale maji yanavyobeba taka na kubeba kila kitu, namna hiyo ndiyo ujub inavyoharibu amali ya mwanadamu. Falujbu amruhu khatir, jambo la kujiona ni hatari sana. وقد يصاب به حافظ القرآن لإتقانه حفظ القرآن فيعجب بنفسه ويغتر. Na hili huenda likampata sahibu al-Qur'an, amehifadhi Qur'an, hifadhi yake ni nzuri, imekita vizuri Qur'ani katika moyo wake, akajiona nafsi yake, akaghurika kuwa hakuna kama yeye. Bali wengine hufikia mpaka kudharau ulama. Na hii yaweza kuwa ni Qur'an, yaweza kuwa ni ilmu, na yaweza kuwa shahada pia. Yani akishaitwa kuwa yeye ni doktor mfano, bas khalas, hakuna mtu aweza kumwambia chochote. Kama juzi Sheikh Abu Hashim katika khutba ya Jumaa anieleza Masjid Aisha, endelea kuzungumza kuhusu fadhila za masahaba, akaja mmoja doktor akamwambia, wasema makosa, si masahaba wote wataingia peponi, kuna masahaba wataenda motoni. Huu doktori huu sijui unatoka wapi. Yani mtu afikiwa kujiona kuwa ajua sana mpaka kuwatia masahaba motoni. Sijui sasa wapi masahaba gani ambao watakaye waingie motoni. Lakini shida ni pale pamoja. Alafu watu watasema mimi nina madharau. Hizi doktora za Sudani Sudani, Nigeria Nigeria, Malaysia Malaysia, hizi kanjanja hizi zaleta tabu, zaleta ghurur na kibr. Kumbe mtu hana lolote. Pengine ni daktari wa biashara ama wa ukulima, aja msikitini apiga kelele. Kuna mmoja aitwa profesa, asikia hadithi kuwa ikiingia la ashr min Dhulhijja na mtu ana nia ya kuchinja asikate kucha wala kunywa, hata kama hayuko haji, si ndio? Hapa hapa atakuchinja udhiya. Akamfuata yule khatibu akamwambia, hii hadithi sijui mimi, na mara ya kwanza kuisikia profesa. Akamwambia hadithi iko, basi wacha nende nikaitafute. Unajua hataki kuonekana hajui, wacha nende nikaitafute. Wiki ya pili akamfuata yule khatibu akamwambia, nimeitafuta sana sikuiona. Akamwambia hadithi kwenye Sahih Muslim. Asema mimi nimeitafuta kwenye, kumbe Bukhari aliitupa kaiokota Muslim. Mfahamu profesa. Na akiingia mahali utasikia profesa ameingia. Zamani kulikuwa na fundi wa baskili pia tu profesa. Sijui sasa profesor hii zatoka wapi? Hii ndiyo tabu hii. Mtu aenda mahali, yani watu wapewa shahada ovyo ovyo tu, kisha aje adharau mpaka masahaba wa Mtume sallallahu. Na hili si am, yani si kila mtu ambaye aitwa doktor kuwa yuko hivyo. Sisi tunazungumzia wale ambao wafanya mambo kama haya. Wako watu wana shahadat na ile shahada imefanana na ilmu aliyoibeba. Jazahumullahu khairan. Watu na heshima zao, wala hawaghuriki na shahada kubwa kubwa kama hizi. Na kuna wengine akienda tu yeye jamia fulani, basi pale pale yabadilika, asahau kuwa hana msingi wowote labda wa ilmu ya kisheria. Kama yule mmoja afika tu kule aanza kuandika, eti andika risala, andika risala yafaa kutoa zakatul fitri baada ya swala.
Ukiangalia ile risala hivi tena andike yeye mwanafunzi wa jamia fulani na nini, wajua wazi huyu amejikalifisha ili aonekane na yeye yuko khalif tu'raf, Kiarabu bala, wajua wazi toka majengo. Kile Kiarabu kilichoandikwa pale wajua wazi toka majengo. Ya nini? ايش هذا الغرور والعجب? Na kuna wengine akishakuwa ana magister hata salamu hajibu. Mimi nawajua wengine. Ikhwa wako. Fulani bwana magister, salamu alaikum, akuangalia kama totovu amefura. Kunani basi wewe kusalimia watu husalimii, ukisalimiwa pia hujibu. Hivi kisa na maana magister ya Sudan taratibuni, hata hospitali pia zatolewa kadi. Kwa usighurike na cheo chochote ulichonacho cha ilmu. Tawadha lillah yarfa'uka Allah, tawadha na Allah atakunyanyua. Kwa mtu asighurike kabisa, na haya maneno yatamkasirisha yule ambaye yuko hivyo. Mara nyingi mimi nikizungumza kuna mambo wakasirisha watu, lakini ikiwa wewe uko hivyo ndio nilikukusudia. Lakini kama wewe uko hivyo, alhamdulillah, jazakallahu khairan. Ama yule ambaye amtizama kama wale waliomtizama Sheikh Abdul Fadhl kwa mfano na da'wa wanaoifanya, jazakallahu khairan, sallallahu taqabbal minhum warzuqahu al-ikhlas. Kwani amaliza wapi? Si Jamia Islamia, ana nini? Ana degree. Basi kaenda kusoma karudi, tuko sawa sisi. Kama degree sisi pia tunayo sisi. Ya nini? Yani wenda wapi ila aina? Ili mradi uje khalif tu'raf. Qabul ni Allah subhanahu wa ta'ala ndio anaitoa. Akimuita Jibril, inni uhibbu fulan fa ahibba, khalas, huwezi wewe kuizuia. Ikiwa Allah anampa mtu kabul, ni yeye Ar-Rafi'ul Khafidh subhanahu wa ta'ala. Hata ukaenda mbio vipi wewe huwezi kuharibu jambo ambalo Allah amelitengeza subhanahu wa ta'ala. Kwa usawa ilikuwa mtu akimbilie kumridhisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala, na daima ajione dhaifu katika nafsi yake. Na ndio ukaona katika dua ya waumini Allah aliyowasifu nayo, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Wamuomba Allah asipindishe nyoyo zao, kwa sababu wajua ule udhaifu waliokuwa nao, na dua aliyokuwa akikithirisha Mtume sallama kuiomba, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Amuomba Allah thabat, tawadhu ya hali ya juu. الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى يقول: فالعجب أمره خطير، وقد يصاب به حافظ القرآن لإتقانه حفظ القرآن فيعجب بنفسه ويغتر. Pengine ameingia mashindano fulani makubwa ya Qur'an akatoka wa kwanza, basi watu wote watakuwa chini. مع أن غيره ممن لم يحفظ إلا جزءا من القرآن قد يكون خيرا منه في ديانته وعبادته وخوفه من الله ومحافظته على فرائض الإسلام وواجبات الدين وفي البعد عن الحرام. Huenda mwingine ambaye pengine amehifadhi sehemu ndogo katika Qur'an, lakini akawa ni mbora kuliko yeye katika dini yake, katika ibada zake, katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kudumu katika faradhi alizofaradhishiwa katika Uislamu, yale ambayo ni wajibu katika dini ayatekeleza, yuko mbali na haramu. Huu bila shaka na ubora, aifuata Qur'an hata kama hakuhifadhi Qur'an. والعجب مهلكة للإنسان وداء عضال له. عجب kule kujiona ni jambo ambalo humwangamiza mtu na ni gonjwa baya sana, sugu, mtu akiwa nalo. Wallahi ni ugonjwa mbaya na waweza kumfanya mtu akapotea, yuwapotea tu, yeye yuenda tu.
Yuwapotea na yuenda ndo harudi tena huyo. Ujub. Sababu wewe utamwambia nini? Hata kwa mfano umeteleza, amekosea, wewe utamwambia nini? Ana njia ya kukufanya wewe kuwa ni mkosi, yeye ampata siku zote. Hata ukamwambia nini akubali. Mu'jabun binafsihi. ولو تفكر المعجب بنفسه أو المغتر لوجد ذنوبه كثيرة. Na lau kama mtu anayejiona akajitizama nafsi yake vizuri, angepata ana madhambi mingi sana, mapungufu mingi anayo. Watafritahu fi jambi llahi adhiman, ukiangalia upungufu aliokuwa nao kwa yale aliyomuelekeza na kumlazimisha Mola wake kuyafanya, katika zile akhlaq alizoelekezwa katika Qur'an, katika mambo mingi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amuelekeza, ana upungufu mkubwa sana. Lakini mu'jabun binafsi. Na kuna wengine akiandika jina lake kwa kuwa kahifadhi Qur'an, lazima andike pale al-Hafidh fulan bin fulan, Sheikh al-Qurra fi Kenya. Kuna mmoja apenda kuandika hivyo, al-Hafidh fulan fulan Sheikh al-Qurra fi Kenya. Ndio shekhe wa Qurra wote Kenya nzima, ushawaona wote, ndio uko juu kabisa. Lakini huwa mtu mu'jabun binafsi yuko namna hii, kama yoshikwa na kama dudu fulani katika akili yake, akawa yuwajiona yuko sehemu na daraja ambayo yeye hana, lakini yeye yuiona hiyo daraja, wewe huioni, yeye yuiona hiyo daraja, ajiona yuko juu kabisa kuliko kila mtu. والناصح لنفسه المداوي لسقمها يترك النظر إلى القدر الذي يحفظه من القرآن والإتقان الذي عنده، وينظر في صفحة أخرى من حياته، وهي كثرة الذنوب التي عنده وكثرة التفريط الذي هو واقع فيه. Lakini ukitizama mtu ambaye ajitakia kheri nafsi yake, ataka kutibu gonjwa alilonalo, huacha kutizama kile kiwango alichokihifadhi katika Qur'an na itqan aliyokuwa nayo katika Qur'an. Hii hatizami, atizama ukurasa mwingine katika maisha yake, wingi wa madhambi alionayo na upungufu mkubwa alionayo ambao yuko ndani yake. Fa innahu sayajidu taqsiran kathiran fi ta'ati Allah ta'ala wa fi ada'i huquqihi alwajiba. Mtu akitizama kwa makini atajikuta ana upungufu mwingi sana katika kumtii Mola wake na katika kutekeleza haki za Mola wake za wajibu, atajikuta ana upungufu mkubwa. Kwa hili ukilitizama hili litakufanya utawadha lillah, ujione kuwa bado. Na kuna wengine wewe umehifadhi Qur'an, pia soma sira ya salaf, uangalie walikuwa vipi katika ilmu. Hili pia litakusaidia katika kujiona wewe si chochote. Hifadhi Qur'an, ukimsoma Imam al-Bukhari na hifadhi yake, na hakuwa na hiyo ujub, utajikuta kuwa kumbe huna chochote. Kuna watu viumbe walipita mpaka waweza kuitizama hii ardhi kweli ilibeba viumbe kama hivyo katika hii ardhi, ni kumpita viumbe. Hifadhi utakavyohifadhi wewe utamfika mfano Abu Huraira radhiallahu anhu, ambaye alikuwa akisikia hasahau, akisikia hadithi ya Mtume sallam hasahau, na yeye akwambia mimi kutoka niombewe na Mtume sallam sisahau. Wajua kutosahau si ati yuambiwa na watu ile jamaa sahau, yeye wajua kama sahau yeye mwenyewe, mpaka yasema mimi sisahau hadithi ya Mtume sallam, nikiingiza hapa, ikiingia masikioni hapa haitoki tena. Lakini hakujiona, hakuwa na ujub radhiallahu anhu arda. Sijui kungelikuwa na mfano wa al-Imam Ash-Sha'bi rahimahullah, ambaye atangaza kuwa kuna ilmu ameisahau. Hiyo ilmu aliyoisahau, lau kama mtu ataihifadhi atakuwa kwa ilmu aliyoisahau mwanachuoni. Hicho kilichobakia nini? Ile aliyoisahau tu ikiingia kwa mtu mwingine atakuwa alim. Kile kilichobakia kitakuwaje? Viumbe hao walipita kwenye ardhi bila ya ujub, wala hawakuwa na haja jambo hilo.
Na ndio wanaoitaka akhira, wa tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Anaitaka akhira, hizi ndio sifa zake, la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. وكذا لو نظر في كثرة نعم الله عليه وآلائه، كذلك akitizama neema nyingi ambazo Allah amempa, neema nyingi, wa anna ma bihi min ni'matin fahiya min Allah wa minnatun minhu, na kuwa kila neema aliyonayo yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe angalia hafadha wa kwetu, aweza kuhojiwa, ilikuwaje ukahifadhi? Mimi nilifanya bidii sana, nilikuwa silali mimi. Nini? Kwa ulali, ni kwa taufiki ya Allah. Lakini angalia vijana waliosoma tauhid, na hili sana mimi naliona kwa vijana wa mamlaka. Utamkuta kijana amehifadhi Qur'an, pengine amehifadhi ummahati sit za hadith, kisha ulizwe maswali vipi, sema alhamdulillah bifadlillah, hadhi ni'ma min Allah. Kila saa msikia sema alhamdulillah wafaqana Allah fi kadha wa kadha. Lakini huku kwetu kwa kuwa watu hawataki kuisoma tauhid, na mtu ajiona yeye haangalii kuwa hii ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kam tahfadhu al-Quran? Ana ahfadhu al-Quran kullahu. Sema alhamdulillah, alhamdulillah wafaqani Allah li hifdh al-Quran. Ukamshukuru Allah, ukanasibisha neema kwa hii, itakusaidia wewe kuondoa kule kujiona, kwa kuwa wajua hii ni neema kutoka kwa nani? Kwa Allah. Na kuna watu wengi watamani neema kama hii, lakini Allah amekuchagua wewe akakupa fadhila kama hii. Kwa hili pia lasaidia katika kuondoa ujub. Sema wa anna ma bihi min ni'matin fahiya min Allah wa minnatun minhu ja'alahu au ja'alahu nadharuhu hadha min ash-shakirin. Huu mtizamo huu wake utamfanya yeye kuwa katika wale wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. فهذا النظر عصمة له من الهلاك وحبوط العمل. Mtizamo kama huu, jicho kama ile akijitizama kuwa hii ni neema kutoka kwa Allah, si kwa uwerevu wangu, si kwa kuwa mimi ni mjanja sana, hili litamsaidia yeye katika kuhifadhi amali yake ili asiangamie na kuiharibu amali yake. Kama qala an-nadhim, la ta'jabanna bihi yuhbat wala tara fi janib adh-dhanbi wat-taqsir wan-ni'am. Ukiangalia upande huu dhambi na taksiri uliyokuwa nayo, ukiangalia neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yako, itakusaidia wewe kutokuwa na ujub na kujiona. In marida ahadu abna'i ad-dunya au mulukiha fasalahu an yakhtima alayhi sara'a ilayhi wa surra bidhalika. Akiwa mgonjwa mtu katika watu wa dunia, yani wenye uwezo wa kidunia, akamwita msomee Qur'an, msomee ruqya, afurahi sana, tena ienda haraka sana, hiyo pale kuna kitu. Fadhalika li'annahu yaltamisu shay'an 'inda abna'i ad-dunya wa abna'i al-muluk, kuna kitu atafuta pale kwa watoto wa dunia na watoto wa wafalme. Fayusari'u ilayhim taliban dunyahum, akimbilia pale kwa sababu atafuta nini? Dunia. Kuna dunia bana pale, na jamaa ukimbia kweli kweli. Upande wa pili sasa, wa in marida al-faqir al-mastur fasalahu an yakhtima alayhi thaqula dhalika alayhi. Sasa fakiri, sasa mgonjwa maskini akamwalika mwanzo, alafu akawa kwa mfano na maradhi yale ana jini, alafu lile jini alisikii sasa, nasomewa Qur'ani we korofi kweli kweli. Kuna siku moja jamaa wa kwenda ruqya msomea, maskini ni mfanyikazi wa mmoja katika sahibu zangu, akamsomea pale, wakamsomea baada ya kumsomea kama masaa matatu manne hivi, yule jini ambaye nyinyi mjisumbua, msitoki ngo do. Baada ya yote haya basi tutaonyeshana, utaona utatoka. Kaadhini wa dhuhuri, jamaa wakatoka kwenda kuswali, kama walirudi tena. Tabu zote hizo alafu tutapata nini? Hao Hata ukiwapigia simu washikia. Kwa nini? Kwa sababu yule atawapa nini katika dunia? Atawapa nini? Lakini kuna kwingine ukienda, ukiingia tu ule mwaliko mwanzo, alafu pengine uoe pale. Manake huo watu wa ruqya wengine wapenda kuoa kweli kweli. Cheka kwa sababu wajijua wao. Huku mara shawata, huku mara shawata. Yajifanya mzuri yeye, asomea watu ruqya, shikina pale huyu binti mimi naona ni mstiri. Sio? Alafu mtamsaidia kumsomea ruqya. Maana atakuwa nyumbani. Mara tu washawa huku, mara shawa kule, mara shawata. Na hivi ndivyo wanavyofanya. Na najua watakasirika watu wale. Najua mimi watakasirika, lakini si ndio mnavyofanya? Makosa bwana. Waoa wataka kuoa ama waoa uwate. Sasa manake kwa sababu shida iliyoko si kuoa. Kuoa haina tatizo lolote, oa inshallah mathna wa thulatha wa rubaa. Shida iko leo hapa wawacha, kesho wa pale wawacha, kesho wa pale wawacha. Sababu kuna wengi sio wanaosomea ruqya. Sasa hii oa wacha kuharibu binti za watu, hii wengine ufanye. Waliyadhu billah. Hii makosa. Ama kuwa ameozeshwa, alhamdulillah khairi, bahati yako. Sema hivyo sio? Bakhtak. Haya. Lakini mwasomee mafakiri pia. Hata kama hawana kitu wasomeni. Man istata'a yanfa'a akhahu falyanfa'ahu. Nufaishe ndugu yako biidhnillah ta'ala kwa kile ambacho Allah ankujalia. Qala wadhālika li'annahu la yarju shay'an 'inda al-faqir al-mastur. Atarajii chochote kwa maskini, ndio maana yafanya hivi. Au anapata chochote. Na hii si katika suala hili la ugonjwa pekee yake, hata katika misikiti. Wewe angalia kwa mfano, kuna mzee mmoja Ramadhani wacha iliyopita watu walikuwa waswali msikitini, ile ya kabla. Alikuja hapa asema bana, nataka kijana wa kutuswalisha salatu tarawih, kutoka huku nyuma Kongowea ndani, sijui kuitwaje. Mtu mzima hivi, mtu wa sunna, jazakallahu khair, mashaallah, mtu wa sunna. Nikamwambia kijana mmoja utapata wawili. Asema a. Anambia kwa nini bwana, si watasaidiana? Asema sina uwezo wa wawili. Yani bimaana ana experience ya huko nyuma kusumbuliwa na wale wanaoswalisha. Alhamdulillah kulikuwa na vijana hapo watafuta mahali pa kuswalisha. Nikamwambia hawakukwambia uwalipe wao. Ikiwa unacho wape, ukiwa huna basi wao wataswalisha. Wao wataka kufanya murajaa wa Qur'an na waswalishe. Lakini tizama mpaka yawafikishia mahali gani wasimamizi. Maana msimamizi wa msikiti hana uwezo kweli mkubwa, mpaka iwafikie ataka imamu mtu mmoja tu basi, hakuna kusaidiana. Kiasi gani sosoma inshallah robo juzu, muhimu sisi tuswali tarawih. Swali tarawih na jamaa, tuna imamu tuswalisha basi. Mwisho wa mwezi tutakupa kile tunachoweza. Yani hawa jamaa wamefikishia watu kiasi hicho. Sasa kama wale hakuna mtu ana haja nao, lakini kuna misikiti ikikaribia Ramadhani watu wa rafiki yake yule imamu, haya asalamu alaykum, vipi uko salama huko eh? Ajipitisha pitisha, mara ghafla atokea pale salatul maghrib, hutaki niswalishe kidogo? Kumbe atakaonekana na maamuma, ambiwa huyu twamrecommend awe mmoja wetu safari Ramadhani, sio? Jamaa wafanya bidii. Na ukiwa imamu wa msikiti wa watu kama hao, wao na marafiki wengi na message nyingi kabla Ramadhani. Vipi uko kushajaa? Salala jamaa. Mbona misikiti haya Kongowea hamtaki kuja? Kweli hawataki kuja. Haya, acha sije nikaambiwa nasema sana. Yahfadhu alqur'ana wa yatluhu bilisanihi waqad dhayya alkathira min ahkamihi. Amehifadhi Qur'ani, aisoma kwa ulimi wake, na amepoteza nyingi katika ahkam za Qur'an ambazo atakikana azitekeleze. Si ahkam tajwid. Ahkam za Qur'an bimaana yale maamrisho na makatazo yaliyo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. لأنه ليس من همته العناية بحفظ حدود ما أنزل الله في كتابه. Sababu si himma yake yeye kuwa na inaya ya kuhifadhi ile mipaka Allah aliyoiweka watu waichunge katika kitabu chake. Hilo si jambo muhimu kwake. Ye muhimu kwake Ni kule kuisoma tu Qur'an. Kuna siku nilitaja na naendelea kukumbusha, wallahi katika marakiz zetu za tahfidh kuhitajika kitabu kama hiki kusomeshwa kabla wale watoto hawajatoka katika zile marakiz, wasomeshwe vitu kama hivi. Akhlaq za wengi katika waliohifadhi Qur'an zaharibika kwa sababu watu wahifadhishwa bila ya kufundishwa atakikana awe vipi alihifadhi kitabu cha Allah. Ya hiki ya at-Tibyan al-Imam an-Nawawi au akhlaq al-ulama lil-Imam al-Ajurri kadhalika, au hiki akhlaq hamalat al-Quran khasa tena na sharh Sheikh Abdul Razzaq, ameeleza vizuri sana. Walimu wapewe hiki somesha kitabu kimoja tu cha akhlaq hiki, mwache mtoto akitoka pale ya maneno ameyasikia, ili tupunguze haya majanga yaliyoko ya kiakhlaq yasikitisha yakipatikana kwa watu waliohifadhi Qur'an. Ingelikuwa awamu mambo mengine pia haifai wao kwa hivyo, lakini yakipatikana kwa watu waliosoma dini ya waajabu sana, ya waajabu sana. Mtu achukua Qur'an ndiyo njia yake ya kula. Na hapa tukisema hivi haimaanishi kuwa ni makosa kwa mtu anayesomesha Qur'an akalipwa. Somesha Qur'an akalipwa. Makosa ni kuwa malengo yako, maanake hata ukalipwa vipi huwezi kulipwa kwa kusomesha Qur'an. Qur'an ni ghali ya akhi, hadha kalamu rabbil alamin. Hakuna mtu aweza kumlipa msomeshaji Qur'an. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Kwa hivyo ile si malengo, ile yaja njiani tu, kwa sababu amewacha shughuli zake za kidunia, ametafarra kwa ajili ya kufundisha watoto wa Waislamu Qur'an. Waislamu watakana wamsimamie. Hivi watarajia yeye atakula wapi? Kama wanavyosema wenyewe, atakula wapi? Msimamieni, muangalieni, muwe mtamsimamia mahitaji yake ya dunia, akayafundisha watoto. Lakini usifanye sasa watafuta musabaka huko pale, mtoto apata asilimia 30 ya 70, atengeneza tu. Kama mtoto ana sauti nzuri afukuzwa madrasa, aende akatafute kwingine. Si ndio watajia hapa? Na haya yafanyika kweli, usione ati watu wasingiziwa, la, wallahi yafanyika kweli. Kuna watu katika markazi zao hawakubali isipokuwa kwenye sauti nzuri. Kwa nini? Kwa sababu malengo yake yeye si nini, yeye malengo yake ni kwa kuwa na musabaka mahali fulani na fulani, afanye musabaka, atiengeza tu kila siku, afurahi, ndio shughuli yake. Sawa, makosa mtu akaweka mbele. Kama qurra wa Misri wakubwa wakubwa wengi wanaosoma ile qiraa yao, kila anayekwenda Iran aadhini adhana ya Kishia, kila anayekwenda Iran aadhini adhana ya Kishia. Na hao mashia hawana adabu, huwa wawaambia wale ati hii haitoki, wavuta video kisha waambia haitoki, kisha ukileta kelele kelele kule waione ndio kwenye YouTube, ashhadu anna Ali waliyullah, waambia huyo wamwona, kisha yatoka. Lakini wansema nini na wewe umfanya watu waona. Kuna ule mmoja karibuni yake imetoka sema mimi nilikuwa sikukusudia hivi, ilikuwa hivi, kisha akasema lakini mwanilaumu mimi, watu wote waadhinifu, akatoboa siri. Si mimi peke yangu, hata wale qurra wa zamani wote lazima ukifika Iran uadhini adhana hii. Mwenda kutafuta nini? Tujarul Qur'an, nyinyi mwafanya biashara Qur'ani, tena mwaifanya Qur'an wal iyadhu billah thamanan qalila. Mtu auza dini yake kwa ajili ya dunia. Haya mambo yataondoka ikiwa watu watafundishwa kuwa haya hayafai. Kwanzia iwasoma Qur'an, kwanzia iwasomeshwe tahfidh, asomeshwe habari hizi. Sasa akienda akifanya, we huna zaidi ya vile unamlea katika usawa, yeye mwenyewe anakwenda kuharibu. Lakini usipomfundisha sasa watakawe vipi? Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.